Kwa hivyo wanapozunguka, please waunge mkono. Si unajua naongea nini? Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Nashukuru kwa mtumishi kwa maana ni Mungu amemtenga afanye hiyo kazi. Jina la Bwana. Kila mtu ana mambo yake, kila mtu ana kazi yake anayefanya, na unapojua kazi yako uicheze vizuri, mnapatana katika ulimwengu wa roho na kazi inafanyika. Tunaweza kuwa hatujaonana na mtu fulani, lakini katika ulimwengu wa roho tunafanya kazi pamoja. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wanapoenda kuzunguka hii mji wa Nairobi, wapi wakitembea, we are taking over in the spirit. Jina la Bwana litukuzwe. Hapana sema they are taking, we are taking, they and us, we are one, we are in Christ. Ndio maana unga wengine mkono. Hapana sema wacha na maombi yao, achana na maombi yao. Wewe hapa uko sawa. Hilo nasema achana maombi yake, nimejua njia zake si maana ndio unaona wakati watumishi kama wanapoinuka walio na legal ground ya kupossess nchi, unapata hata wengine wanaanzanga hiyo mpango, lakini si wale original. Najua nataka nikusaidie. Ulimwengu wa roho uko mara tatu. Na ndio maana iko mbingu ya kwanza, iko mbingu ya pili, iko mbingu ya nini? Ya tatu. Kuna ulimwengu wa kiroho wa watu wote. Anybody can enter there. Anybody who like. Yaani hiyo haihusikani na pepo na shetani, ni ulimwengu. Watu wanaingia hapo, unaweza anzisha your prayer na upate umeweza kuwa pepo kivyako. Na kuna ulimwengu wa Kristo. Kuna ulimwengu wa Kristo, ukiingia hapo ni kwa Kristo peke yake. Sasa hapa kuna watumishi wengi wako kwa ulimwengu wao wenyewe. Yaani walijiingiza ulimwengu wa dini. Dini iko hapo. Hiyo ulimwengu ya watu wote ndio kunapata dini iko hapo. Unapata mambo yote ya dini. Yaani mambo inaonekana ni kama mazuri ya tabia ya kibinadamu, Ya kibinadamu something mwanadamu anapenda, mwanadamu anapenda kama mila, desturi unazipata ziko katika ulimwengu wa kiroho ambaye watu wote wanaingia hapo na wanafanya mambo yao. Na ukiwaambia mnaabudu shetani, unasema no, sisi hatuabudu pepo. Ni ulimwengu ya wanadamu wanaingia hapo. Lakini kuna ulimwengu pia wa shetani. Hapo you have to learn the devil himself. Lakini ulimwengu ya wanadamu pia pepo ako na haki ya kuchukua vitu hapo. Ako na uwezo wa kutumikisha watu pia hapo ndani. Lakini without their knowledge. Na hawa watu ndio unapata watumishi wa Mungu wa kweli wanapoinuka, nao pia unapata wanainuka, badala waungane na wao mikono, wanainuka kivyao. Kwa maana wanasema no, hii nchi kwa ulimwengu wa siasa. Leo tumeitoa nchi ya Kenya katika ulimwengu wa wanasiasa. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo unaposikia wameanza kuzunguka, please join them. Let's pray together na let's take our country back. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo jambo lolote ukitaka likuwe uliweze, lazima uombe litiwe mkono mwako. Kampuni unayefanya ndani, kama haijatiwe mkono mwako haiwezi barikiwa, haiwezi nawiri, haiwezi endelea. Lakini kilichotiwa mkononi mwako na wewe umeokoka, ukiombea unaona mabadiliko, ukiombea unaona uzuri wa Mungu, ukiombea mambo yanafanyika. Pia ploti, kila mahali, hata biashara, lazima uambie Mungu aitie mkononi mwako. Hiyo area aitie mikononi mwako. Ndio wale walio na miungu wasio na power ya kuaccess. Lakini usipoomba hivyo, utapata ya kwamba kuna wale pia in charge watakutembelea, watakusumbua. Take over. Kwa nini watu wengi nimepata, kuna watu walipewa mamlaka kuharibu biashara za watu na pia wao kuna biashara. Kama nakumbuka kuna mtu mmoja pale tukiwa ng'ambo alikuwa anavaa kilembo kani, mnamkumbuka? Cha red, saa zingine anakuja na blue, saa zingine anakuja na cha sijui cha nini, na alikuwa na fimbo. Lakini mtu alikuwa ametengwa na kuzimu, yeye ndio anaharibu makanisa yale ya kwa kiroho. Msipokuwa macho anaharibu. Napata alikuwa anakuja akawacha jiwe pale juu na anaweka madhabahu ya kumconnect na kumulika kanisa.
Lakini nashukuru Mungu tulipotambua na tukaanza kemea, alienda forever. Nilipomwambia go and go forever, alienda na akaenda. Lakini bado nasikia nilipotoka pale, nasikianga bado anazunguka. Maana ni eneo alilopewa. Alipossess ile eneo. Bwana apewe sifa. From today ninachukua Dandora kwa jina la Yesu. Ninaichukua Dandora kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, na naomba Mungu aitie mikononi mwangu ili ya kwamba niweze kuidumia vile Mungu anataka. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Hii neno ni mzito sana. Hii neno ni mzito sana nakupa. Ni mzito, ni mzito sana. Ukichukua regerege hautasaidika. Na unajua neno kama ile shetani kumanipulate your mind is very easy. Maana anajua ile neno ukilishika vizuri hana power, hana control. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, mahali mtakanyaga nimewapea. That is what the devil does. Huyo jamaa alikuwa anazunguka kila mahali, alikuwa anakuja anazunguka kiwanja chile cha kanisa tuko, anaingilia pande ile anazunguka, anatokea hapo, anapita pande ile na anaenda. Kwa nini? Ana try to possess. Sasa kama mtumishi hajapossess that area, hajaichukua, unapata huyo mtu akijaribu kuingia anaingia. Every area you have to possess. Itiwe mikononi mwako. Wakati kitu kimetiwa mkononi mwako, you have power to possess it. You have power to speak. You have power kusema jambo na lifanyike, maana it become your territory. Sasa unapata macaretaker wengi ni macaretaker. Sasa kama caretaker aliyokoka lazima awe na authority na mamlaka ile neno. Asipokuwa hivyo watu watamtatiza. Unapata watu wa giza wanaingia hapo, wanazuia watu wasiingie kwa plot, wanapingana naye, maana haja take over. Unapata mtu mchawi anakanyaga kuanzia chini, anapanda mpaka juu ya plot. Na hao waliowekwa macaretaker hawapossess plot yao kila mara kutembea na kusema I take over, this plot belongs to me, I take over. Lakini usiende kufanya hivyo, chukua plot ya mtu mwenye haki. Ya mwenye haki iko mkononi mwake. Kama ajui na unataka kuomba Mungu aitie mkono mwako kwa sababu hiyo nzuri, Mungu aifanyie mambo mema, then it is good for you. Lakini kama mwenyewe ametake over na ako sawa, plot iko sawa, iko mikono mwake, inanawiri, inaendelea, hakuna vifo, hakuna matatizo, hakuna uovu, then mwachie aendelee kutawala. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa hivyo tunapoomba vitu vitie mkono mwetu ni kwa sababu tunataka kuvitawala kwa haki, kwa neno. Maana unapata serikali nyingi hazitawali kwa haki. Mungu anatawala kwa haki. Na tunapochukua nafasi ile kutawala, unapata kanikinchi inakuwa kwa haki. Corruption inaisha, mambo inaisha. Na nataka nikuambie nchi ya Kenya corruption itaisha, iwe zero corruption. Na weka macho utakuja ona. Kwanza vile inaenda kutiwa mikononi mwetu, weka macho. Yule anaenda kuchukua, mambo itabalika. No matter ako na sura gani, no matter ako na udhaifu gani, atakayechukua atafanikiwa. Jina la Bwana litukuzwe. Maana nchi itaongozwa na Mungu mwenyewe, maana imewekwa kwa sauti ya watakatifu. Kwa hivyo ombea chochote. Ukiona mtoto wako unaona ako sawa, ambia Mungu amtie mkono mwako. Huenda kuna mtu amempossess. Possess your kid. Take over. Bwana wako ukiona watu wanaanza kupossess, be careful. Ingilia kati. Ambia Mungu, Biblia inasema mwanamke hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa nani? Mumeo. Na mume hana mamlaka juu ya mwili wake isipokuwa nani? Mkeo. Lakini watu wengi hutumia maneno kwa uovu. Lakini hata kama usema kwake mtu atie kwa uovu, hataweza. Una Mungu. Bwana apewe sifa. Haleluya. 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 Ndio unaona wana wa Israeli walipocheza na Mungu, Mungu aliwaambia hivi, hii nchi nimeitia mikononi mwa Waamori, nimeitia mikononi mwa mtumishi wangu. Alikuwa anaitwa nani? Ha? Amjui aliyesumbua na Waisraeli sana. Haleluya. Nebukadneza. Unajua Nebukadneza?
Aliitawala Israeli sawa sawa, na Mungu akaitia mikononi, na Israeli hawakuweza. Na aliwashughulikia, aliwafanya vile anataka. Akitaka waende pande yake wanawekwa hapo, akitaka warudishe. Yani akatawala Israeli kwa njia isiyo ya kawaida. Ndio naona hata wakina Daniel wajipata huko wapi, manabii hawa, nasikia sijui kunafanyika nini, maana aliwatawala. Mungu akamwambia, kwa sababu umeniasi, nimeitia hii nchi mikononi mwa Nebukadneza. Leo kwa damu ya Yesu tunaichukua nchi ya Kenya, na tunachukua ndoa zetu, tunachukua familia zetu. Bwana apewe sifa. Tunaposesi polisi wetu wa Kenya, tunawachukua, hawatatumikiwa na kuzimu, kuua watu, kumwaga damu. Hapana, polisi wa Kenya ni wetu. Bwana apewe sifa. Wanafaa kuwa na roho ya utu, si waue watu, si wapigana wanasiasa, waongee kwa upendo. Bwana apewe sifa. Lakini polisi wanapokuwa chini ya utawala fulani, wanakuwa na uwezo wa kutumikishwa. But today tunaomba Mungu aitie nchi ya Kenya na serikali na vyote mikononi mwetu, ili tunaposema jambo lifanyike. Are we together? Are we together? Are we together? Zaburi chapter 2. Hii ni siri kubwa ninawapa, enda uitumie na utaona matunda. Biblia inasema hivi, Zaburi chapter 2 verse 8 and 9. Inasema hivi, niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Niombe nchi ya Kenya nami nitakupa hiyo urithi. Urithi ni kitu unachotawala, it become yours, you possess, you take it. Kwa hivyo unaweza enda mahali uende uhubiri crusade, na kama hujaomba Mungu atie mali hapo mkono mwako, unapata wale walio take over watakupiga sana. Ndio unaona eneo lote unaloenda lazima mwanze prayer. Prayer ni nini? It's a matter of taking position, taking over, taking position. Crusade tuombe kwa sababu ndio tuwe na nguvu ya kufanya kazi. Hapana, Mungu anaenda kufanya kazi, but we are taking position, we are taking over. Hatufunge tuombe ili miujiza ifanyike. Hapana, Yesu alisema watakayemwamini miujiza na ishara itafuatana nao. We are doing something in the spiritual realm so that we can able to take over, we can able to control, we can able to do whatever we decide to do to the will of God. Bwana apewe sifa. Niombe nami nitakupa mataifa kwa urithi wako. Leo tunaomba nchi ya Kenya, Mungu aitie mikono mwetu iwe mahali pa watakatifu ambapo watawaza tawala na kureign through the word of God. Misho ya dunia kuwa miliki yako. Hata akamwambia omba, huyu ni Yesu alikuwa anaambiwa na Mungu, omba akiwa katika kiti cha enzi kabla hajakuja. Everything you need to pray. Hata Yesu aliomba kabla hajazaliwa. Alikuwa in the ulimwengu. Zaburi ni maombi, unasikia ni Daudi, lakini ni Roho Mtakatifu alikuwa anamtumia kuomba kwa ajili ya Yesu. Kwa hivyo ni maombi, maana Yesu angeliomba akiwa kwa roho. Walio kwa roho hawaombi, they act. Lakini walio kwa mwili they have to pray. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hapa mstari wa 9 anasema utawabonda kwa fimbo ya chuma, utawavunja kama chombo cha mfinyanzi. Wakati kitu umeomba kimetiwa mikono mwako, now you have power. Vya kubomoa utabomoa. Na hii wakati tunaenda kubomoa miungu yote iliyo Kenya, inaenda kubomolewa, udevil worshiper, uganga itamalizwa Kenya, maana inapoenda kutoa mikono mwetu, now we have authority with the word, with the sword. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunaenda kuomba Mungu aitie nchi ya Kenya mikono mwetu. Pia kuna vitu nafaa kuomba Mungu avitie mkono mwako. Biashara, mahali unapita, enda uambie Mungu nataka mahali hapo atie mkono mwangu, then zunguka, take over. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kuna wakati tulikuwa tunatafuta mali hapa, tukitafuta mali tulipo tumetoka. So tukawa tunazunguka. Do you know what God tell me? Akaniambia usizunguke, take over. Kila mara mnatembea, take over. Take Dandora, take over. Anza tulizunguka. Maana nilikuwa najiuliza, kwani Mungu hawezi tuonyesha mali direct haraka haraka na tuende? Hapana, sometimes God makes something without your understanding. Napata umezurura hata mahali ambao hukutakana kuzurura, kumbe you are taking over.
Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ndio unaona kiwanja kile mtu anapewa na Mungu ni lazima udid ufanye vile vitu vinavyohitajikana so that you can take over completely. Hata uwe usiopo mahali pale umeshapachukua. Lakini sasa mahali kama hapa tukapossess kabisa, tukiondoka mahali kama hapa mwenyewe hawezi pata mtu ambaye hajaokoka. Hawezi. Ni mpaka mtu aliokoka na aliye na Mungu ndio anaweza chukua hapo. Maana hii madhabahu itakataa uovu. Ndio maana walio waerevu, hata kama watumishi walikuwa hapo, wale waerevu wanawauzia. Wale waerevu wanawauzia, wanambia, "Ai, nipe pesa. Hata kama yama chukua hiyo, ni mimi nipe pesa, ni kule ni ufanye mambo yako, na maana ulishachukua." Ground inaongea mambo ya Mungu, anga inaongea mambo ya Mungu, ukuta inaongea. Sasa ni nani atakuja hapa? Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo chochote umeomba ukapewa, now you have power over it. You can mold it, you can kill it, you can destroy it, anything that you didn't need it. Naomba Mungu atie kampuni zile mnazofanya kazi mikononi mwenu, atie biashara zote mlizo nazo azitie mikononi mwenu, ili mtu yeyote asiweze kuzisumbua na kuzitawala. Jina la Bwana litukuzwe. Na nawatia wake zenu na mabibi zenu mikononi mwenu na watoto wenu mikononi mwenu, ili aliyekuwa na watawala asiwatawale tena. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo kuwa na hiyo understanding, chochote kimetia mkono mwako umeomba, na Mungu akitia mkono mwako ikawa urithi wako, kikawa miliki yako, na you have power and authority over it. Lakini kama iko mkono mwako, you have no power. Jina la Bwana litukuzwe. Danieli chapter 7. Jesus is reigning, lazima reign. Tunaona Danieli walitawala. Nebukadneza alikuwa amepewa mamlaka, lakini hata hivyo Danieli walitawala. Amen. Maana Nebukadneza hakufanya alichotaka, alifanya walichotaka. Are you there? Chapter 7 verse 14. Biblia inasema hivi, naye atapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie, na mamlaka yake na mamlaka yake ya milele ambayo hayatapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Hii ni ufalme wa Yesu. Biblia inasema naye atapewa mamlaka na utukufu na ufalme. Wakati umepewa mamlaka na uweza, ndio watu wote watakusikia. Utakuwa na mamlaka na lugha na mataifa. Ninaomba Mungu aitie duniani pia mikononi mwetu. Ha? Dunia ikitiwa mikononi mwetu ni kazi ngumu kweli. Naomba Mungu aitie dunia yote mikononi mwetu, aitie mikononi mwa watakatifu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo wakati tumepewa mamlaka ya kutawala, unapata mamlaka haya hayatakuwa na nini? Na uwezo wa kuangamizwa, hayatakuwa na uwezo wa kuharibiwa. Mamlaka haya ni ya milele. Mamlaka ya watu watatutii, lugha na mataifa zinatii. Wakati kitu chochote kimetiwa mkono mwako, hata wachawi wanakuinamia, waganga wanakuinamia, waovu wanakuinamia. Wanapokuona wanasema yes sir, yes madam. Maana anajua that territory belong to you. And when they joke, they will suffer. Bwana apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Ndio maana ukienda mahali Mungu akikwambia hapa paliposesiwa na watu walitoa dhabihu na sadaka, please do the same. Ambia Mungu nao natoa dhabihu kuondoa ya mapepo. Niambie natoa nini? Mungu akikwambia chochote natoa, then unaiambia sasa nimepossess, please quit. Ndio unaona sadaka ni vitu vya muhimu sana. Sadaka pia zinasaidia watu wengi kupossess, but inategemea na vile Mungu anavyokudirect. Si kila kitu ni pesa, si kila kitu ni dhabihu. Amen. Kuna vitu vingine Mungu anataka kukuonyesha, by my mighty power nazaondoa vitu hivi na upossess. Kwa hivyo ni vile utakavyosikiza Mungu akuelekeze. Ndio maana watumishi wamewekwa mahali pale watuelekeze.
Keze. Kwa hivyo kubali kuelekezwa, kubali kufundishwa, kubali kuambiwa. But this is a day unafaa kupossess whatever unastahili kupossess. Possess hata utajiri wako. Ambia Mungu, magari yote uliyoniwekea yatie mikononi mwangu, baraka zote ulizoziweka zitie mikononi mwangu. But you have to do with an offering, you have to do it with a prayer, you have to do it with fasting. Ni lazima usikize vile Mungu atakavyo kukuelekeza. Bwana apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kwa hivyo mwelewe, tunaenda kuchukua mamlaka na lugha zote watatutumikia na mataifa watatutumikia, maana ufalme wa Mungu ni ufalme usioweza kuangamizwa. Bwana apewe sifa. Ndio naona hata shetani ang'ang'ane vipi kuangamiza kanisa, hawezangi, hawezi na hataweza, na hakuna siku ataweza. Na ukiona kanisa limeangamizwa, halikuwa na Mungu wa kweli, ama halikujengwa kwa nia ya Mungu, halikujengwa kwa kusudi la Mungu, halikujengwa kwa mapenzi ya Mungu, ama mwenyewe hakuwa amelipossess, halikuwa mikononi mwake. Wakati nilikuwa sijui siri, uovu ulifanya kazi yake, but I thank God kwa sababu this church is grounded under the word of God. So hakuna hata kufanyike nini, hata shetani apande wapi, hata apande wapi, he'll never destroy this church. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo tujue kanisa linaenda kupewa ufalme na mamlaka na utukufu, na kabila zote na mataifa yote na lugha zote watatumikia kanisa. Kuna mahali nilikuwa nasoma na nikamwambia Mungu, I claim this, na najua Mungu alinisikia. Alikuwa anasema ati na kanisa lako, watoto wako wale utakazao wa kiroho, baba zao watakuwa ni wafalme na malikia watakuwa mama zao wa kuwalea. Ah, haleluya, haleluya. Hawa watu wanafaa kulea Bwana. Rais anafaa kulea kanisa. Malikia yote anayetawala anafaa kuangalia awe kama mama wa kuangalia kanisa linaenda namna gani, pesa inahitajika, ni nini kinahitajika, wanafaa kufanya hivyo. We are above them. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kuna siku nilikuwa nimeenda Uhuru Park prayer. So Roho Mungu akaniambia, please read this word. Najua Mungu ni mnyenyekevu. Mungu, yani nimekuja tambua. Mungu anaweza kuambia naomba tafadhali soma ile neno. Yani God is so, ndio maana hata unafaa kuwa mnyenyekevu kama yeye. Sio kuwa na kiburi kiburi. Unyenyekevu, na watu wengi hawana unyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Yaani kile unachoambiwa unafanya, unafanya kwa ajili ya Mungu unafanya. Hiyo ndio unyenyekevu. Sisi saa zingine una rebel, saa zingine unaona ni kama unaonewa, saa zingine unaona kama unadharauliwa, saa zingine unaona kama unatumikishwa, na ni kwa sababu ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Bwana apewe sifa. Natia kanisa hili mikononi mwa manabii, natia mikononi mwa kanisa mwa kipawa cha ualimu, kipawa cha uinjilisti, huduma zote tano, nalitisha kanisa hili chini ya hizo huduma, litatawaliwa na litaongozwa na hakuna mtu atainuka pingana hizo huduma. Mwambie mwenzako, umesema amen. Mwambie ni faida yako. Amen. Bwana apewe sifa. Zaburi 47. Tumalizie na Zaburi 47. Ile neno la ajabu sana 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 sana. Hata mbingu ina smile. Kama una habari. Walio na macho, mbingu ina smile. Sasa ninavyoongea, mbingu ina smile. 47 inasema hivi, verse 3. Are you there? Nasema hivi, nitawatisha Watu chini, nitawatisha watu, utawatisha watu chini yetu na mataifa chini ya miguu yetu. Ine, utatuchagulia urithi wetu, fahari ya Yakobo ambaye Bwana, ambaye ulimpenda. Wakati umeomba vitu kwa Mungu akakupea, wale watu wote huwa wanatishwa chini yako. Kwa hivyo kila mara ukishaomba watu watie mkono mwako, omba Mungu awatishe, awatishe chini yako. Maana ni watu wa dunia, awatishe, awatishe. Unapokuona hofu ya Mungu inawakalia, unapotamka jambo they run very fast, hofu ya Mungu inawaelekeza. Kwa hivyo Mungu anaenda kuitisha wanasiasa chini ya kanisa, anaenda kuwatisha kabila zote chini ya kanisa ambaye ni mwili wa Kristo, na kanisa linaenda kupata urithi mwema ambaye ni nchi ya Kenya, litaitawala, litaiongoza, litaifanikisha vile Mungu alivyotaka. Maana Mungu alitoka mbinguni kuja kupossess, na wanayefaa kutawala si watu wa dunia. Maana mtu akitawala wa dunia, pepo ametawala, lakini mwenye yake akitawala, Mungu ametawala. Ndio maana Kenya must be ruled na mtu wa Mungu. Na in future to come, ma president watatoka katika makanisa. Maana when we take over, kila kitu kinaanza kuzalishwa katika kanisa. Ndio maana Mungu akamwambia Ibrahimu, katika viuno vyako, viuno vya Ibrahimu ni kanisa. Uelewe hivyo, kanisa ni kiuno cha Ibrahimu. Mungu aongea Ibrahimu, Ibrahimu alikufa kitambo, lakini kiuno cha Ibrahimu ni madhabahu. Maana sisi tunaitwa uzao wa nani? Wa Ibrahimu. Na akamwambia katika viuno vyako kutatoka wafalme, kutatoka watawala. I command from today, lazima katika kanisa kutoke watawala. Watakayetawala ma MCA, magavana, ma MP, president na maeneo yote lazima watoke kanisani. Si watu wote tutahubiri, kuna ukuhani na kuna mambo ya ufalme, lakini yote inafaa kutoka kwa Mungu. Daudi alitoka kwa Mungu, hakutoka kwa dunia. Alireign ijapo hakwenda kwa madhabahu. Na ndio maana wafalme wa sasa waogope madhabahu. Si mago kama wewe ni mtawala unataka kupanda kwa madhabahu utaumia. Unless kama ni madhabahu chora chora ni sawa, lakini madhabahu inayebeba Mungu ukipanda utaumia kama Hosea. Hosea alipoenda kutoa uvumba akaambiwa hapana, hii si nafasi yako. Yeye alijikaza na akaingia. Hosea anaitwa jina lake ni Y A ni Hosea tu, si ndio? Jina la Bwana litukuzwe. Akaambiwa usiingie kwa madhabahu, akasema hata mnataka kujitoa nini dhabihu. Biblia inasema alijikuza. Akaambiwa hii si haki yako. Si vizuri politician kusimama kwa madhabahu. Hawafai. Hawafai. Hata rais hafai kupanda kwa madhabahu. Wao ni mambo ya ufalme. Wakae hapo tuwalishe neno, wakae hapo tuwafanyie huduma. Kama una jambo la kuongea waende waongee huko nje, lakini kwa madhabahu hawaruhusiwi. Kama wataongea waongee neno, lakini siwezi panda kwa madhabahu. Ndio maana hii mtu akijaribu kupanda kwa nguvu nisiwe siko, lazima aumie. Lazima aumie. Lazima Mungu amwonyeshe huko stahili kupanda. Bwana apewe sifa. Na hii madhabahu nimeitia mikononi mwa Mungu na nimeitenga na wanasiasa. Haitawahi pandwa na wanasiasa, haitawahi pandwa na wafalme, itapandwa na makuhani peke yake. Bwana apewe sifa. Na atakayevunja rule imesimamisha ataumia. Jina la Bwana litukuzwe. Omba, watu wakishaomba watie mkono mwako, omba Mungu awatiishe chini, ili ukiwa na prayer wanasikia. Ukiwaambia leo nataka tufanye ibada wanakusikia. Utakiwa ukiwaambia tunataka kufanya hivyo kwa plot wanasikia. Hujaona, nimeona mtu si caretaker lakini anatawala plot. Ni kweli ama uongo? Hamjaona? Hamjaona? Sasa nimeshaombea wengi hapa sana. Unapata dada anatawala plot. Toka na mwaga anointing nafanya nini vituko. Yeye ndiye yani caretaker hasikiki. Yeye ndiye anasikika. Akisema huyu ahamishwe, unahamishwa.
Akiambia caretaker mambo ya uongo, huyu mama si mzuri. Ukienda kama wewe ni mtu unajua kuomba na hujatake over ukamuondoa, atakusumbua, atakutatiza, atakwambia umeingia territory yangu kufanya nini? Why are you here? Sasa unapata unaomba lakini hakuna kitu kinafanyika, maana alisha take over na wewe hujapossess. Anakuambia this is my utahama. Ndio unaona watu wengi wameokoka, unaenda plot na unahamishwa. Kwa nini? Maana ukitake over una siri. Ha? Bwana apewe sifa. Haleluya. Ndio maana ukigawanyiwa shamba, unaona ukigawanyiwa shamba, please take over, itoe kwa babu zako, izunguke mpaka. Tumia kama ni maji, tumia kama naitwa, mwambie Mungu, hii si ya babu yangu, hii ni yangu, ni urithi wangu. Unatumia maandiko, you possess it. Unaitoa from generation curses, unaileta kwako na unaipossess. Na unaenda unaitolea dhabihu kwa Mungu. You take over. Unapata hata kuijenga nini hapa? Hakuna mtu atatawala. Hakuna, hata kama hiyo familia na miungu hapo haiwezi ingia. That is another territory ya mtakatifu anayetawala hapa. Lakini hatujui. Sasa unapata mambo haya, umejenga nyumba bado miungu ya familia ile inakusumbuanga. Ikiamua kukutembelea usiku, nasema this is our area. This is not your territory. Inatawala. Kama haitaki ufuge ng'ombe, inasema hapa kufugange ng'ombe. No. Haufugi. Kiombe hapa kuku hazikaangi, ni hivyo. Unafuga kuku za kufa. Maana hapa hakufugwangi kuku, hapa kuku ni za kupeleka kwa mganga zitusaidie. Unasikia? Si za kukula, si za kuuza. Unajua mahali popote kuku zimezoelewa kupelekwa kwa waganga. Ukifuga unataka kuanza biashara, they have to die. Why? Because that is not the business of that ground. You are going against the territory. Ne? Wewe ni kama unataka kufanya assassination ya the boss of that area. Atakwambia we, hata kama ulishuka kutoka mbinguni tutaonana. Bwana apewe sifa. Biblia inasema my people perish because of lack of knowledge. Watu wengi wamekatiwa mashamba but it doesn't belong to you. Bado ni ya familia kwenu. Bado ni ya ukoo wa kwenu. But you have power. Uende na uichukue. Ambia umesema aje mam? Ni hapa hapa. Hapa ni kwangu, ni kwangu. Anakuambia ni kwako. That is it. Ndio naona ni vizuri mashamba yagawanywe, ndio maana kila mtu aweke Mungu wake. Yeah, kila mtu asimame na mambo yake. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kwa nini Ibrahimu alitake over nchi ya Misri, ya Kanani? Ni kwa sababu alimtoa mwana wa pekee na ikawa red spot. Hapa ni damu ya mwana kondoo imemwagwa, ijapo haikumwagwa, ilimwagwa mwana kondoo mwingine, maana Isaka hakutolewa. Isaka alizaliwa na mtu mmoja, hakuzaliwa na watu wawili. Si mbegu ya Ibrahimu na Sara. Ujue Sara mayai ilikuwa imeisha. Are we together? Huh? Are we together? Sasa Isaka anafananishwa na Mungu, anafananishwa na uzao, yani anafananishwa na Kristo. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Maana damu ni ya Ibrahimu, mayai ya Sara ilikuwa imeisha. Ndio unaona hapa Yesu anazaliwa na mwanamke, damu ya mwanamke peke yake, hakuna ya mwanaume. Ndio haitu mtu anaitwa. Ndio unaona kusoma katika kitabu cha Genesis, Mungu akitabiri habari ya kuja kwa Yesu. Maana ndio maana unasikia Biblia inasema Yesu akamwambia wale watu, kabla Ibrahimu hajakuwa mimi nilikuweko. Unakumbuka akiambia watu hivyo? Alafu akachukua mawe kutaka kumpiga. Kwa nini alisema hivyo? Maana hata Yesu Mungu mwenyewe alitabiri ya kuja kwa mwana wake katika shamba la Edeni. Akamwambia nyoka, na nimeweka uadui kati yako na uzao wa huyu mwanamke. Maana uzao haikwangi ya mwanaume, ya mwanamke, inakuanga ni ya mwanaume. Lakini hiyo ilikuwa ni unabii. Huyo atazaliwa na mwanamke peke yake ambaye ni Yesu Kristo, na atakubonda kichwa na utambonda kisigino. Kwa hivyo mtu akibonda kisigino si anaweza ishi, lakini aliyebonda kichwa anaweza ishi.
Ndio maana the devil has no power to reign in the earth. Alimalizwa, alibondwa kichwa na Yesu, akawekwa kuzimu, astahili kutusumbua na kutawala nchi ya Kenya. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo shetani alimbonda Yesu, alimbonda shetani kichwa, lakini yeye alibonda Yesu wapi? Kisigino, kwa yale mateso aliyempitisha. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Kwa hivyo we are going to take, chukua ploti kama ni ya watu waovu, please possess it, ndio miungu isikusumbue. Are we together? Are we together? Nashukuru kuna watu wamekuja hapa, nilifundisha, lakini hata mtu alipokuja sikuwa najua anakuja kufanya. Akaniambia, "Pastor, nimeenda nyumba mpya, I want to take over. I've come with my offering, I want to take over." Sasa nikajaribu kufikiria taking over. Lakini nakumbuka nasema, so ulifundishanga hii na hii, nimekuja kwa sababu ya hii na hii. Nikamwambia, oh. Maana tuchukue sadaka kwa sababu sadaka. Unaweza chukua sadaka zingine zikupeleke pabaya. Lazima sadaka iwe na malengo. Si kila mtu anajua, unaweza posesiwa. Ndio naona kama ni msichana usiwahi kula chakula cha boyfriend ama girlfriend. Maana anaweza kukupossess kupitia chakula. Sasa ile unakula anasema na huyu kuanzia leo huyu ni bibi yangu. Amekula pesa yangu, amekula chakula yangu. Anayekula chakula changu ni bibi yangu. I'm taking over her. Ndio naona kwa hapana itwa na mwanaume ya wenyewe. Akwambia mama nani, chukua chakula we. Be very careful. Mwambie mzee amenitosha, ananilisha kikamilifu. Unaweza possessiwa na ujui. Ndio na wachawi wanapenda kutumia chakula sana. Anatoa mihogo kwa shamba, anafanya nini na anakutembelea. Na si huko. Nisikie umekuja kutoka Nairobi, tumekumisi sana, tumeona tumepotelea. Ni miaka ngapi? Mpaka unasema ni 10. Ni nyingi. Nikaenda kwa shamba, nikachimba mhogo, nikasema lazima hii baraka umekuja nayo tushiriki pamoja. Kumbe ni baraka wewe inachukuliwa, yako inaondolewa. Alafu kutoka hapo nyumbani nakuja Nairobi unafutwa kazi. Unaweza kukosana na bibi, unaweza kukosana na bwana, ushindwe what is happening. Ulilisha vya kuzimu na ukatawaliwa na ukaambiwa unyamaze. Sumukule chakula yangu chamchawe, utanyamaza. Unasikia? Acha kunitawala. So nakumbuka hivyo ndio nilifanywanga eh? Majira yale. Nililishwa kuku, kakula kuku. Oh, nasema watu wanaenda kubarikiwa. Wanasema wapi? Tuko hapa. Oh, haleluya. Lakini nashukuru Mungu, maana Mungu anajua kazi. Hawezi kukubali mtu wake atawaliwe na hakujua. Anajifunuanga mahali anasema, we, jitoe hapo, ulishatekwa, ulishachukuliwa. Unatawaliwa. Be very careful. Ndio maana ni lazima upikiwe na bibi yako. Mchungaji anafaa kupikiwa na bibi yake, sina watu wengine. Na pia mchungaji anafaa kuwa macho. Jina la Bwana litukuzwe. Maana ni vyakula. Vyakula utaposesiwa. Mtu anafaa kununua chakula kazini yako, ukoo wa kwenu, ako na right. Uko na right kula kitu cha damu ya kwenu. Lakini mtu si damu ya kwenu anaweza kukupossess. Maana uko unakula kama nani? We ni nani? Sema aliona nipe wewe. Mambo ya kupewa pewa tunawachana naye. Bwana apewe sifa. Ukisikia wale waliniambia hapa, wengine waliingizwa kuzimu kupitia pesa. Watoto tu wanaingizwa kuzimu kupitia pesa. Mwingine aliingizwa kupitia saa. Mwingine aliingizwa kupitia andazi. Mwingine aliingizwa kupitia pombe. Maajabu haya. Mwingine aliingizwa kupitia usharati. Be very careful. Protect yourself. Jilinde, simama na Mungu na Mungu atasimama na wewe. Jina la Bwana litukuzwe. Ninaamini umepata kitu kizuri kinaenda kukusaidia kuanzia leo. Hata Mungu atakapokupa mamlaka, Kwenda kuanzisha kanisa mahali, maana najua mimi ninaandaa watu. Bwana apewe sifa. Ninaandaa watu. Watu wote wako hapa, ninaandaa. Ninaandaa watu. Ninaandaa. Kuna siku utakuwa na kanisa. Tena niliweka wakfu vizuri. Na nikwambie step ya fanya kazi. Hapa sijengi washirika, ninajua. Ninajua. Sasa ile nitaanza kuondoka crusade ninajua. Ha? Mungu ataniambia sasa hii kanisa umeanza hapa, weka huyu. Simple. Hii kanisa umeanza hapa, panda huyu hapa. Simple. Huyu nani yeye, weka yeye hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Bwana apewe sifa. Haleluya. Asifiwe Yesu. Bwana apewe sifa. Biblia inasema Ibrahim alibarikiwa na mifugo na dhahabu na kila kitu. Alibarikiwa na kila kitu. Amen. Kwa hivyo Ibrahim anaendelea kubarikiwa. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Unajua hamjajua njogoo inaweka kwa nini? Inasema sasa Kenya ni ya Yesu. Inawekanga saa 9. Ni kweli eh? Inawekanga nini? Saa hii inaweka, inatangaza habari njema Yesu. Amen. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo naomba usimame. Usimame. Simama na mguu yako. Please. Vile vitu ambavyo havijaweka mkono mwako naomba ufanye hivyo. Acha naombea wanaonisikiza. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naombea hawa wanaonisikiza wamelipata neno hili, naomba ulilinde katika fahamu zao, ulilinde katika mioyo yao. Na zaidi tunapochukua mamlaka ya kuchukua vitu zao, ninaomba Mungu wape mamlaka, wape uweza, wape nguvu. Na naomba utie ndoa zao mikononi mwao, utie wake zao mkono mwao, utie watoto wao walionyang'anywa mkono mwao, kazi wanazofanya utie mkono mwao, watu wanayefanya kampuni wanazofanya, naomba uzitie mikononi mwao, kazi popote wanapofanya ndani yake zitie mkono mwako, mkono mwao. Vilivyomsaidia Josefu nchi ya Misri akatawala, naomba popote walipo wanasikiza wape mamlaka ya kutawala, na wote walio chini yao watishe chini yao, wanadamu watishe chini yao, watu wa mataifa watishe chini yao, kwa hofu yako watie mikononi mwako mataifa na lugha wanayowatumikia. Ninakubariki maana umetenda, na wanapoenda kutawala Baba wape mwongozo na mpangilio. Ubarikiwe kwa maana Bwana umetenda. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen.